Mwanangu juu unazingua. Unazingua kabisa. Siku ile juzi nimekwambia uniletee mzigo wangu hujaniletea ujue. Hadi sasa hivi.
Kaka, wewe unajua ni mji huu. Mambo mengi. Yaani usinilaumu.
Mambo mengi, mambo mengi vipi bana? Hivyo nadhani mimi nitaishi vipi yani?
Sikiliza. Wewe nipe muda kidogo tu kama siku 3 hivi. Nitakuletea mzigo wako.
Oya Pasco. Tutazinguana ujue, unaona nifahamu vizuri. Tutazinguana kabisa. Yaani kwenye pesa mimi sitaki ujinga, kwenye pesa. Hapa.
Usijali ndugu yangu, nitakuletea. Maila. Maila. Kuna tatizo gani? Sijakuzoea hivyo.
Niko sawa, isipokuwa tu pale nyumbani kuna mtu nimekwazana naye, lakini usijali, nitamaliza kwa sababu ni si unajua tena mambo ya familia, huwezi kuwa sawa kila siku.
Pole sana. Inaonyesha kweli umeumia. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja. Kutokana na hali ninayokuona ulionayo, hebu naomba siku ya leo tuitumie pamoja, twende nyumbani kwa pamoja. Nikakubadilisha kidogo basi, nikuondoe hizo, nikutolee hizo nani stress hizo. Unasemaje?
Sawa.
Uko tayari? Kweli? Wa mzee baba?
Oya.
Kwaheri bana.
Poa ah.
Baadaye.
Naona unaenda kufaidi wenyewe.
Eh, shemeji yako huyu.
Mama, naona uko busy sana. Lakini ni nadhani lile jambo la kuishi hapa nyumbani ishafika wiki sasa. Na sioni utaratibu wowote wa kuondoka hapa. Sijajua wewe una mpango gani hadi sasa hivi.
Kweli ulinipa wiki moja, lakini nilikuwa naomba ungeniongezea basi, sababu sijajua mpaka sasa hivi mimi naongozea wapi ndugu yangu.
Sasa sikiliza, mimi nitakupa siku mbili. Hizi siku mbili wewe jua unafanyeje. Utatafuta sehemu ya kwenda. Lakini nakupa siku mbili tu mama yangu. Sina namna nyingine ya kukusaidia.
Mambo.
Poa, naomba shoga yangu, maana umenisubirisha. Una issue gani?
Ah, samahani bana, simu ilikuwa ngozi sikuweza kuona. Anyway, tusende mbali bana. Ishu yangu mimi ni ile ile kuhusu lile takataka ambalo liko pale ndani, ambalo baba ameliokota lile kunguru, sijui kalijabanua wapi kaleta pale nyumbani. Sina amani kabisa, nakosa raha kwa sababu unaona kabisa limeanza kumkaribia karibia kakangu, ndio kitu ambacho sitaki. Kwa hiyo hii kazi naamini wewe unaiweza vizuri, kwa sababu wewe ni msomi, una degree, uko vizuri. Nataka wewe ndio uwe wifi yangu ambao unaendana na mimi, unaendana, una hadhi ya ile nyumba, sio ile kunguru takataka ile pepo ameniletea pale nyumbani.
Sasa nikwambie kitu shoga yangu. Kuhusu hilo, ondoa shaka. Yaani hapa kwangu limefika. Maana mwenyewe nakwambia, yani kwani ukimuona kakako anajifikiria, sio naanzia wapi kuongea naye. Sasa leo shoga yangu umenifuata, unataka niwe wifi yako?
Yeah.
Ah, sikuangushi. Yaani kwanza nikimpata kakako, namweka hapa, shoga yangu utaenjoy wewe. Kingine, yule mpuzi uliosema yupo hapo nyumbani, asija katuharibia mambo, namfuata huko huko, nikampe kitchen party bila vyombo, sijui unaelewa? Asija akamchukua bwana yule, maana wachelewa dada wa kazi.
Kumbe unaelewa hilo?
Naelewa shoga yangu.
Yaani ni amefanya nyumba inanuka.
Yaani ni mchafu, haogi, yupo yupo tu na kwa mimi hata simuelewi kiukweli, yani baba.
Ondoa shaka, hayo mengine achana nayo shoga yangu, lakini mimi kwanza nataka nipate huyo bwana.
Hapo ndo ananifurahisha.
Maana nina kimuyemuye naye shoga yangu. Wewe subiri, nitakuja huko kwa kwenu.
Lini, saa ngapi unachelewa?
Usijali shoga yangu, nitakupigia simu, usijali. Ondoa shaka hilo, limeisha na lingine.
Nina lingine maana ninakaa, yani kitu kimenikaa hapa kuhusu ile, yani tamani singekuwa tu ni babangu, kuheshimu kukuwa ni babangu na kuna kaka zangu ni wale. Mimi kwa mikono yangu ningemtoa na kumtupa nje ya geti.
Usijali shoga yangu, hilo limeisha. Poa basi. Baadaye tutaonana vipi?
Wa mimi ngoja niwahi, maana hapo penyewe unajua nimetoroka tu kuonana na wewe. Kakaangu asije akanikuta huko akanipa hizi.
Mdogo wangu sasa hivi umekuwa mvuta bangi, mnakaba watu eh? Hicho kitu nimelalamikiwa sana. Mimi mpaka pale kazini sasa hivi nadharaulika, wakati mwanzo nilikuwa naheshimiwa sana. Mdogo wangu, unakoelekea unapotea kabisa, na watu wameshapanga muda wote, wakati wowote watawachoma moto. Kwa hiyo hilo ukae ukijua kabisa. Baadaye naomba tusije tukalaumiana. Hayo makundi uwe makini.
Mimi mbona sipo hivyo? Wewe mwenyewe unanijua mdogo wako nilivyo. Hayo ni maneno tu ya watu ndugu yangu. Asije akatugombanisha tukafika stage hata nyumbani hapa tuelewani. Ni maneno tu blaza, mimi mbona niko poa tu kama unavyonijua.
Mdogo wangu, siku zote lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Mimi nimemaliza, sina kingine cha kukwambia, na nimekwambia kama mdogo wangu, kama mdogo wangu.
Haina shida blaza, mimi.
Manake wanajua tupo mjini tunatafuta, lakini wewe umeamua kujiongeza. Sasa hiyo spidi yako unayoenda nayo, kuwa makini.
Sawa blaza, wewe swaza nini yani?
Poa, mimi naenda.
Hapo. Acha bwana.
Aris amepambana huku na kule apate chochote ale, mambo bado magumu.
Samani dada, mbona unaniangalia hivyo? Afu isitoshe unaniangalia kwa dharau. Vipi, tunafahamiana?
Hivi wewe ndo mfanyakazi wa Daizo, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Taarifa zako ninazo. Iko hivi. Daizo mimi ni mpenzi wangu. Sijui unanielewa? Na wewe pale kilichokupeleka pale ndani ni kazi. Na wala sio mahusiano na watu uliokuta pale ndani. Sijui unanisikia vizuri? Ni marufuku kutembea na mpenzi wangu, maana nishapata taarifa. Pale kilichokupeleka ni kazi. Angalia kazi, mambo yako mengine yaendelee. Ole wako tena nisikie hizi taarifa. Utarudi kwenu hata kama mimi sijakuleta pale ndani. Nadhani umenielewa.
Sikiliza dadangu, yaani hapo unakosea. Yule pale ni kama kakangu, sina mahusiano naye yoyote ile. Sa nimetoka zangu sokoni, naona hapa unanipotezea muda tu. Samani.
Umalaya tu. Umetoka kufanya kazi vibwana vya watu. Macho juju ukiona juju kange.
Aris amepambana huku na kule apate chochote ale.
Mwanangu, ule mchongo kweli nimeuza. Lakini sasa imetokea ni kuna nipata tatizo, nikawa nimeitumia ile hela. Kwa hiyo kufikia by saa 12 mchongo wako utakuwa nimeshakurekebishia.
Unajua uko serious mwanangu. Mimi nakupa mchongo ufanye dakika za mwisho unafeli inakuwaje?
Sawa, nimeshakuelekeza nipate matatizo. Sasa yaani nipate matatizo afu wewe nisitumie mwanangu. Yaani nipate matatizo ni nani?
Sasa pesa yako. Sasa kwa nini
Ehe, afu jamaa mwenyewe anatembea ndani mwako yule pale.
mwite?
Pasco. Njoo basi.
Kwaje?
Kama kawa vipi?
Shwari vipi?
Fresh.
Oh, sikia. Kuna issue nimesikia kuwa unatembea na demo wangu anaitwa Maila. Nakupa onyo. Popote nikikukuta na Maila nitakuzingua.
Daza. Nimeshangaa kile unachoniambia. Kwanza sikia kitu kimoja ambacho jui. Mimi yule si Maila, si demo wako unayemsema. Mimi wala simpendi. Ila yeye akanipenda mimi. Unaona? Kwa hiyo nakupa kazi moja. Nenda kamuulize kati ya yeye na mimi nani anayempenda mwenzie.
Wow, mbona dogo anadharau sana?
Mimi nilikwambia ujue. Na nilikwambia kwamba mshikaji huyu usipokuwa makini tutamkosa, utamkosa yani, utamkosa Maila.
Oh, sikia. Mimi dogo hawezi kunishinda, sawa? Nitamzingua unajua.
Wewe cha msingi sikiliza. Kwanza dili na huyo mshikaji kwanza. Sijui unanielewa? Yaani ukienda kumpanikia yule utamkosa.